Hapa nakumbuka kichwa cha somo letu. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Leo e Bwana mabwana, ni siku ya pili tunapoendelea na semina yetu yenye kichwa chenye maneno yanayosema, je, unawezaje kunufaika na mamlaka ya Mungu iliyo katika jina la Yesu Kristo? Baba, ni kwa mapenzi yako umetupa jina la Yesu Kristo na umelifunua kwetu likiwa na nguvu na mamlaka, ili sisi tuweze kunufaika na mamlaka yako. E Bwana, tusaidie tuelewe maneno haya na tuweze kuyaweka kwenye maisha yetu, e Bwana, ili tuweze kunufaika na mamlaka yako. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru, amen. Basi waliokuwepo jana mtakumbuka kwamba maandiko ambayo tunayasimamia katika semina yetu hii ya siku 5 yanatoka kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 na mstari ule wa 16 mpaka ule wa mwisho pale. Lakini napenda tu ile mistari michache, anasema pale Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Sasa siwezi kurudi nyuma kwa kila kitu ambacho tulikisema jana, lakini nikukumbushe mambo machache. Kwamba nilisema pamoja na kwamba kuna mamlaka hii ya Mungu ambayo tunaitambua, mamlaka iliyo kuu na mamlaka yenye uweza wote, bado ziko mamlaka nyingine mbalimbali hapa duniani. Mamlaka ya kichungaji, mamlaka ya kiaskofu, mamlaka ya kifamilia, mamlaka ya kinchi, mamlaka hizo za kidunia. Lakini nilikwambia kwamba Biblia iko wazi kabisa kwamba mamlaka zote zimetoka kwa Mungu, na hata zilizopo sasa zimewekwa na Mungu. Lakini nikakutahadharisha kwamba pamoja na kwamba mamlaka zote zimetoka kwa Mungu na zilizopo zimewekwa na Mungu, lakini sio mamlaka zote zilizowekwa na Mungu zinatenda mapenzi ya Mungu. Sio mamlaka zote zilizowekwa na Mungu zinatenda mapenzi ya Mungu. Inaweza ikawa ni mchungaji, sawa, ni mamlaka iliyowekwa na Mungu, lakini ukawa hutekelezi ajenda za kimungu. Unaweza ukawa askofu, sawa, hakuna shida, ni mamlaka iliyotoka kwa Mungu, lakini usitekeleze yale makusudi ya kimungu ambayo ndio alikuwekea hapo. Unaweza ukawa mtawala wa kisiasa, umeona, Mungu amekuweka kwa ajenda za kwake na watu wake, lakini bado ukashindwa kutekeleza ajenda za Mungu na ukatekeleza ajenda zingine. Kwa hiyo viongozi wanawekwa Mungu akiwa ameridhia, lakini si viongozi wote ambao Mungu amewaridhia wao wanatenda mapenzi ya Mungu aliyewaridhia. Nikakutolea mifano michache, na mmoja kati ya mfano niliyokutolea ni wa Ahabu na Eliya. Ahabu ilikuwa ni mamlaka halali iliyowekwa na Mungu, mamlaka ya kifalme, mamlaka ya kinchi, mamlaka ya kisiasa. Lakini mfalme Ahabu hakuwa anafunua mamlaka ya Mungu katika ufalme wake. Kwa hiyo alibeba ajenda zake mwenyewe na si ajenda za Mungu. Na Mungu alikasirika kwamba mimi nimekuweka kwenye mamlaka, unashindwa kutekeleza ajenda zangu, unashindwa kuja na mawazo yangu, unatekeleza za kwako. Akamuinua Eliya, akamweka chini ya mamlaka hiyo hiyo ya Ahabu. Alafu akamtaka Eliya afunue ajenda za Mungu, afunue mamlaka ya Mungu chini ya utawala wa Ahabu, Ili watu wa Mungu wanufaike na mamlaka na nguvu za Mungu wao. Manake mfalme tayari hafunui mamlaka ya Mungu wala nguvu za Mungu. Kwa hiyo watu hawanufaiki. Watu hawanufaiki. Kwa hiyo Mungu anamuinua Eliya akiwa amembebesha ajenda zake chini ya utawala usiomtambua Mungu. Hapo pana shughuli. Unaifunuaje mamlaka ya Mungu kwenye utawala ambao haumchi Mungu? Nikakuonyesha. Sasa Eliya akafika mahali akaamuru kwamba mvua isinyeshe. Mvua kweli haikunyesha miaka 3.5, hali ikawa mbaya. Na mfalme akawa anaanza sasa kumuona kwamba Eliya ni kama anahujumu utawala wake, anahujumu ufalme wake. Siku amekutana namwambia, wewe Eliya, wewe ndiye mtaabishaji wa Israeli, wewe ndio unayetaabisha watu wangu, wewe ndio unaupotosha umma. Eliya anamwambia, sio mimi, sio mimi. Jiangalie vizuri mfalme, kwenye mamlaka yako ni wewe na nyumba ya baba yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmeacha amri ya yule aliyowaweka kwenye hiyo mamlaka. Lakini mfalme hakuelewa kwa urahisi. Unajua unapokuwa kwenye cheo, unapokuwa kwenye cheo hakuelewa kwa urahisi pamoja. Kwa hiyo wakawa wanabishana. Mfalme anaona yeye mawazo alionayo ndiyo sahihi, na Eliya anamwambia mfalme, mawazo ulionayo sio sahihi, cheki kwa aliyekupa mamlaka. Kwa hiyo kukawa na mgongano wa kimaslahi. Mfalme anayetaka kutekeleza ajenda zake na si za Mungu aliyemweka, na Eliya anayetaka kufunua mamlaka ya Mungu kwenye utawala wa mfalme ambaye hamchi Mungu. Ikafika mahali wakawindana sana mpaka mfalme anataka kumuua Eliya. Lakini ikafika mahali Eliya akamwambia mfalme, kwa nini kwanza unataka unaniwinda winda, unataka kuniua, kwa nini? Tushindanishe hizo ajenda zetu, tuziache ajenda zetu zipambane zenyewe. Tuache idea na mawazo yetu yashindane. Tusiangamizane sisi. Wewe unasema mawazo yako ni sahihi, na mimi nasema mawazo yangu ni sahihi. Sasa nani anampotosha nani? Tuzikutanishe ajenda zetu, tuziache zipambane zenyewe, kwa sababu hizi ajenda zina miungu yake. Ajenda yangu mimi kuna Mungu anayesimamia, na ajenda zako wewe mfalme kuna Mungu anayesimamia. Tuzikutanishe hizi ajenda zetu, alafu miungu yao itazipigania, tutaona ajenda ya nani itashinda. Lakini usiniue, usinifunge, wala usinifanyie ubaya. Kama wewe unabisha kwamba sio wewe uliopotoka mfalme na wewe unaopotosha watu, tukutanishe ajenda katikati zipambane zenyewe namna. Miungu yetu itaamua kwamba ajenda ya nani ni sahihi. Bwana asifiwe sana. Ndipo pale sasa wakaweka madhabahu, alafu wakaleta ng'ombe, wakaleta, wakachinja, wakaweka kila kitu pale, wakamwagia maji na wakaweka kuni na kila kitu. Eliya akamwambia, haya, leteni ajenda zenu, ziporomosheni hapo. Watu waweze kuwaamini, watu waweze kupokea kutoka kwenu, watu waweze kuelewa ajenda zenu, na Mungu wenu awasaidie. Iteni. Wakaita, wakaita, wakasema, wakasema, wakaita, hakuna Mungu aliyeshuka. Kwa hiyo ajenda ya mfalme ikafeli. Ajenda ya mfalme ikaonekana ni ya kupotosha umma, ni ya kupotosha umma. Kwa hiyo ikawa haina mashiko, ikaanguka vibaya sana. Eliya alipofika pale akasema, e Bwana, kama uishivyo, mamlaka yako ni mamlaka iliyokuu kupita zote, na ijulikane leo ya kwamba mimi ni mtumishi wako, sijakula rushwa wala sijabeba ajenda zangu, lakini niko hapa kuifunua mamlaka yako ili watu wako waweze kunufaika, ili watu wako waweze kupata ule uzima uliokusudia. Oh, Mungu wangu, na ijulikane ni kwa utukufu wako. Mungu hakuchelewa Bwana. Akashuka kuithibitisha ajenda ya Eliya kwamba imetoka kwa Mungu. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Sasa tukafika mahali nikakwambia kwamba shetani akitaka kwamba mamlaka na nguvu za Mungu zisidhihirike, watu wakanufaika nazo, kwanza anachezea mwili wako. Atang'ang'ana apate mwili wako auchezee. Akishaupata mwili wako Manake anazuia mamlaka ya Mungu kujifunua na nguvu zake kuonekana. Na nilikupitisha vizuri sana. Nikakueleza habari za Daniel alivyokataa chakula kisiingie kwenye mwili wake, kunajisi mwili wake. Nikakueleza habari ya nguvu za giza zinapokuja usiku na kukulisha vyakula. Habari za nguvu za giza zinapokuja usiku na kutaka kufanya zinaa na mtu, kwa sababu wanaingiza mambo yao kwenye mwili. Kwenye mwili. Ndio maana tunapowaambia ndugu zangu tufunge, tumtafute Mungu, ni kwa sababu ya kutafuta nguvu ya kuzuia mamlaka za giza zinapokuja usiku ili kumuingilia mtu kinyume na makubaliano. Kwa sababu anapokuingilia kinyume na makubaliano, anaachilia vitu ambavyo vitakudhoofisha usikae katika misimamo ile ambayo Mungu wako anataka, kwa sababu kashaingiza vitu vyake. Ndio maana tunapambana sana na majini mahaba na mizimu ya namna hiyo ambayo inakuja usiku kwa ajili ya anaweza akaenda na mwanaume au akaenda na mwanamke. Bwana asifiwe sana. Daniel akakataa. Ndio maana nikakwambia jukumu la kulinda mwili wako sio la kiongozi yoyote. Hilo ni jukumu ambalo Mungu amekupa wewe binafsi kuulinda mwili wako. Ndio maana hata watoto wetu siku hizi tunawafundisha kwamba mwili wako ni wa kwako. Asije kondakta akaanza kukushikashika namna hii, sijui kufanya nini. Mwambie no, respect my body. Respect my body. Asije mtu mwingine ambaye tu humjui akaanza kukutomasa tomasa. Hapana, hapana. Tumeona watoto wamebakwa kwa njia hizo, wamefanyiwa ukatili. Kwa hiyo tunawafundisha mapema kwamba hapana, ukimuona mtu anakuingilia ingilia na kushikashika mwili wako, kuwa mkali, mwambie no, respect me. Na leo nataka niwafundishe watoto wangu kwa jinsi ya rohoni. Tumepewa miili hii, ndiyo itakayofunua mamlaka ya Mungu aliye hai. Haiwezekani mtu achezee mwili wako kwa mamlaka za kiroho au kwa mamlaka nyingine zozote. Haiwezekani na hatutakubali. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nipige hatua kidogo leo. Angalia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 13, sura ya 13 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 14. Alafu utasoma ule wa 15 mpaka ule wa 19. Sasa hii kwa sababu ni story ndefu, wewe unaweza ukaipitia kwa muda wako, lakini mimi nitakueleza tu kwamba kwenye hiki kisa kulikuwa na mfalme anaitwa Mfalme Yeroboam. Mfalme alikuwa na mamlaka ya kifalme, mamlaka ya kiutawala kwa nchi. Na unajua Israel ilikuwa imegawanyika, north na south. Sasa huyu alikuwa ni yule wa north. Makabila 10 alikuwa north, south kulikuwa na makabila mawili. Kwa hiyo alikuwa anafanya uovu sana, na Mungu alikuwa ameona. Akafika mahali mpaka akawa anataka kufanya kazi za kikuhani, wakati yeye sio kuhani, yeye ni mfalme. Anajidai kwamba na mimi ni mchungaji, na mimi ni priest, na mimi si nani, wakati Mungu hajampa huo wajibu wa kikuhani. Wajibu wa kikuhani kuna watu waliopewa. Yeye alipewa wajibu kama mkuu au mtawala wa nchi, kama mfalme. Lakini kwa kiburi chake na jeuri yake akataka kufanya kazi ambayo si ya kwake. Siku hiyo yuko madhabahuni, amekwenda anataka kufanya kazi za kikuhani. Mungu akamtuma mtu wa Mungu kutoka Yuda. Na mtu wa Mungu alipofika pale akaanza kutabiri. Akasema atazaliwa mtoto anaitwa sijui Yosia, na yeye atavunja mahali pa juu watu wanapoabudia na kuangamiza miungu na hali hiyo ya uovu. Umeona? Na ishara ya mambo haya ni kwamba madhabahu itapasuka na majivu yake yatamwagika namna hiyo. Kwa hiyo akawa anaachilia neno la Mungu pale. Mfalme akaghadhibika kwa mamlaka yake. Unajua, si unajua unapokuwa na mamlaka unasema tu mkamateni huyo, mwekeni ndani, mkamateni. Mamlaka, usicheze na mamlaka.
Kwa hiyo akatumia mamlaka yake akasema mkamateni huyo, bila kujua ya kwamba na yeye yuko chini ya nini? Ya mamlaka. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nataka kukwambia usije ukajiona kwamba wewe ni mchungaji kiongozi ukafikiri kwamba ndio mamlaka yako ya mwisho, na wewe umewekwa tu, kuna mwenye mamlaka dhidi yako. Usije ukafikiri kwamba wewe ni askofu ukafikiri kwamba ndio umemaliza. Hapana, yuko mwenye mamlaka ambao alikuweka hapo wewe, anataka utekeleze vile yeye anataka. Usije ukafikiri wewe ni kiongozi wa kisiasa mahali, kwa hiyo umemaliza, unaweza ukafanya chochote. Nakwambia, sikia neno la Bwana kwamba Mungu anaweza akakuondoa leo, akakuondoa kesho, akafanya vyovyote anavyotaka, kwa sababu haipo mamlaka ambayo Mungu hajaiweka, na hizi zilizopo Mungu ameziweka. Kwa hiyo zinapaswa kufanya yale anayotaka Mungu. Kwa hiyo yule mfalme akasema mkamateni huyo. Mkono ukaganda hivyo hivyo, haukushuka namna hii. Haukushuka namna hii. Mwenye mamlaka na yeye ameachilia mamlaka yake. Unamkamataje mtu mimi niliyemtuma aachilie mamlaka yangu ili watu wanufaike? Unamkamataje? Unamfungaje? Unamfungaje? Mkono ukaganda namna hii. Ndipo akaanza kutambua mamlaka ya mtumishi wa Mungu, akaanza kulia, akaanza kulia, akasema Bwana nisamehe, nihurumie, niombee kwa Mungu wako huyo mwenye mamlaka kwamba mkono wangu urudi. Yule baba wa watu hakuwa na hiana, akamsihi Mungu aliye hai, mkono wa mfalme ukarudi. Mfalme akamwambia, basi tafadhali naomba twende nyumbani, ni ukapate chakula, nikupe na zawadi. Akamwambia, hata ungenipa nusu ya ufalme wako, zawadi zako kaa nazo mwenyewe. Hata ungenipa nusu ya ufalme wako, nisingekuja nyumbani kwako kula chakula. Sikuja kwa business ya kula chakula, mimi nimetumwa, niko kazini. Kwa hiyo akakataa. Baadaye akasema mimi nimetumwa nifanye kazi yangu na nisile chakula, na nikimaliza nirudi, sio kwa njia ile, lakini kwa njia nyingine. Na kweli amemaliza ajenda aliyotumwa na Mungu, akaanza kurudi. Sasa pale walikuwepo watoto wa nabii mwingine, Biblia inamuita nabii mzee. Nabii mzee. Sijui kwa nini namuita nabii mzee, lakini nayaona mambo kama mawili kwa mtu mzee. Sisi wote tunakwenda kwenye uzee. Haya mambo yanaweza pia na wewe yakakupata. Mambo mawili. Kwenye uzee tunaona kwanza hekima. Biblia inasema fahari ya wazee ni mvi zao. Sawa sawa? Tunaona hekima, busara, kwa sababu wamepita, wameona mengi, wamekwepa mishale mingi, wamekutana na matatizo mengi, wamekutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo wana uzoefu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili kwa wazee ni kwamba huwa hawataki vijana kuleta mambo mapya, kwa sababu wao wanaamini experience yao. Kwa hiyo huwa hawataki uzoefu wao uwe challenged na vijana. Kwa hiyo vijana wakiinuka, wanawaona vijana kama hawa wenzao tulihubiri, wao ndio wanaanza hivi afu wanajidai si namna gani, Mtachoka tu, ile experience yao inataka kuwazima vijana namna hii, na kutaka kuwaonyesha vijana kwamba wao si kitu, kwamba hawana uzoefu, hawana chochote. Kwa hiyo mara nyingi unaweza ukaona mgongano wa wazee na vijana. Vijana wanataka kuonyesha, wazee wanaambia, wanataka kuwaangusha vijana waone kwamba si tuliwaambia hawana experience hawa, mnawaweka wa nini? Hawa bado sana hawa. Umeona? Kwa hiyo yule baba alivyoambiwa, yule nabii mzee alivyoambiwa na watoto wake kwamba kuna mtu wa Mungu amekuja kutoka Yuda, amefanya 1 2 3, akawauliza niambieni, ndivyo hivyo, niambieni amekwenda kwa njia ipi? Wakamwambia. Akatandika punda wake kumfuata yule mtu wa Mungu. Alivyo bahati nzuri akamkuta njiani, akamwambia mtu wa Mungu, habari nzuri, sijui Bwana asifiwe, tafadhali ndugu yangu nakuomba urudi nyumbani, ukapate chakula pamoja nami na hivi na hivi. Akamconvince. Yule mtu wa Mungu akamwambia, hapana, mimi nimepewa maagizo na Bwana, Kuna mamlaka iliyonituma imenipa maagizo kwamba nisile chakula wala nisirudi kwa njia ile niliyokuwa nimekujia. Sikiliza maneno haya. Yule mtu wa Mungu akamwambia, na mimi ni mtumishi wa Mungu kama wewe. Na mimi ni mtumishi wa Mungu kama wewe. Malaika amenituma pia, ameniambia, amenipa ujumbe kwamba urudi pamoja nami uende ukapate chakula. Kosa alilolifanya mtu wa Mungu ni kuruhusu kile chakula kiingie kwenye mwili wake, maana Mungu alishamkataza. Mungu aliona nini? Hakuna mtu anajua, lakini alimwambia usile chochote, na ukimaliza mission geuka kwa njia nyingine. Lakini kosa alilolifanya ni kuruhusu chakula kuingia kwenye mwili wake. Alivyoruhusu chakula kuingia kwenye mwili wake, mamlaka ya Mungu ikakoma. Kwa sababu kabla chakula kijaingia kwenye mwili wake, aliweza kuidhihirisha mamlaka ya Mungu, aliweza kuzifunua nguvu za Mungu. Lakini aliporuhusu chakula kuingia ndani yake, mamlaka za Mungu zilikoma, mamlaka za Mungu hazikudhihirika tena. Alafu ghafla amemaliza tu pale, yule nabii mzee anamwambia, anatoa tena unabii, sikia, kwamba kwa sababu hujatii sijui na nini na nini, unakwenda kufa hivi na hivi na hivi na hivi, unakwenda kufa. Anaachilia tena neno. Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Narudia tena kusema, kosa la mtu wa Mungu toka Yuda ni kutosikia amri ya Bwana katika kutunza mwili wake. Hatujui kwa nini Mungu alimwambia asile chakula. Kilikuwa na kitu gani sijui. Manake Mungu alikuwa anamtaka atunze mwili wake. Na hilo ndilo neno ninalokuambia jioni ya leo, tunza mwili wako. Nini kinaingia kwenye mwili wako lazima uwe na uhakika nacho. Na uhakika nacho. Na alishawishika huyu mtu wa Mungu kwa sababu alihamasishwa. Anaambiwa kwamba usidhani kwamba wewe ndio mtu wa Mungu peke yako Bwana. Usidhani kwamba wewe ndio unamjua Mungu peke yako. Usidhani kwamba wewe ndio mtumishi wa Mungu peke yako. Hata na mimi ni mtumishi wa Mungu pia. Hata mimi Mungu amesema na mimi pia. Hebu twende ukale. Hebu twende ukale. Nataka kukuambia usikubali. Usikubali mtu asikie sauti ya Mungu kwa niaba yako. Usikubali. Lazima uwe na uhakika wewe mwenyewe. Hata angesema kwamba nimetoka mbinguni leo, Mungu kasema usikubali, sikia mwenyewe ujiridhishe. Kwa sababu huyu nabii mzee, sijui unataka kujiuliza, sijui alikuwa anataka kumkomoa, kusema vijana wanajidai siku hizi wana nguvu za Mungu na nini, nimkomeshe, sijui alikuwa na kitu gani. Lakini alitumia, nisikilize kwa makini, nabii huyu mzee alitumia nafasi ya utumishi aliopewa na Mungu kutekeleza ajenda isiyo ya kimungu. Hatukatai kwamba hakuwa mtumishi wa Mungu, hatukatai kwamba hakuwa nabii wa Mungu, lakini alikuwa nabii wa Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu asiyebeba ajenda ya Mungu. Alitumia nafasi ya utumishi wa Mungu kubeba ajenda ya mtu mwingine, kubeba ajenda ya shetani, kujenga ajenda ya mtu mwingine. Ndio maana nataka kukuambia hivi, usitishwe na cheo cha mtu, usitishwe na nafasi ya mtu. Inawezekana ameitumia hiyo nafasi kubeba ajenda ya Ibilisi. Inawezekana ameitumia hiyo nafasi kujenga abeba ajenda ya shetani. Kwa hiyo ukiangalia nafasi alionayo unasema mbona huyu ni mtumishi wa Mungu wa siku nyingi, mbona huyu, huwezi kujua ni kweli ni mtumishi wa Mungu wa siku nyingi, lakini hajabeba ajenda ya Mungu, amebebeshwa ajenda ya mtu mwingine. Kwa hiyo anauza biashara ya mtu mwingine, ameacha biashara ya Mungu. Kataa. Hata kama angekuwa ni mtumishi wa Mungu wa miaka mingapi, kataa. Watumishi wa Mungu kazi yao ni kuuza ajenda ya Mungu. Basi mtumishi wa Mungu kazi Ni kubeba na kufunua ajenda ya Mungu ili watu wanufaike na mamlaka ya Mungu. Ukiona mtumishi wa Mungu anabeba ajenda isiyo ya Mungu, kataa. Huyo ni nabii mzee. Anaweza akatumia hata Biblia bwana kukushawishi, hata Biblia. Hata Biblia, kwamba Biblia inasema, Biblia inasema, nakwambia angalia vizuri. Yule nabii alimwambia hata mimi ni mtumishi wa Mungu kama wewe, ni mtumishi wa Mungu kama wewe. Jamaa akaingia line. Nataka kukuambia hivi, usikubali mtu atumie cheo chake kukuburuza. Hapana. Kaa rohoni, funguka akili yako. Angekuwa mchungaji, hata angekuwa askofu, angekuwa na cheo cha kisiasa, kwamba atumie nafasi yake kukuamulia wewe maamuzi yako, kataa. Utaangamia. Na ukiangamia hakuna wa kumlaumu. Umeshapewa maagizo na Bwana. Alafu nashangaa sana kwa sababu yule nabii mzee alimwambia malaika amenituma. Malaika sio mkuu kuliko Mungu. Yeye alipata ujumbe kutoka kwa Mungu. Nabii mzee anamwambia malaika amenituma. Malaika yupi? Maanake hata shetani huwa anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Wewe mtumishi wa Mungu unaosimama na kutuletea ajenda hiyo ya mtu mwingine, wewe unasimama kwa, yani, umebeba ajenda ya nani? Ya Mungu au ya hao waliokutuma? Maanake kwenye hiyo ajenda hatumuoni Mungu, lakini umekazana, tumekazana. Unatumia nafasi yako ya utumishi wa Mungu kubeba au kutangaza ajenda ya mtu mwingine. Hatutakubali. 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 Usiweke rehani kwa mtu yoyote usalama wa maisha yako ya kiimani. Usiweke usalama wa maisha yako ya kiimani rehani kwa kiongozi yoyote wa dini au kwa kiongozi yoyote wa kisiasa. Usithubutu kuweka rehani ya maisha yako ya kiimani. Never. Kwa sababu huyu mtu wa Mungu alikuwa ni mtu wa Mungu mzuri, mwenye mamlaka ya kimungu, lakini aliweka rehani ya maisha yake ya kiimani kwa mtu aliyomdanganya kwamba na yeye ni mtumishi wa Mungu, na yeye anasikia sauti ya kimungu, na yeye sawa, mimi sikatai, inawezekana ni mtumishi wa Mungu, lakini ulishaacha kubeba ajenda za Mungu siku nyingi. Unabeba ajenda za watu wengine, unabeba ajenda za kishetani, unawapelekea watu wa Mungu. Hatutakubali Bwana. Tunachohitaji wewe mtumishi wa Mungu, tuletee ajenda za kimungu. Glory be to God. Mtumishi wa Mungu, lete ajenda za Mungu aliye hai, lakini usituletee ajenda za watu wengine. Hizo tutazikataa mchana peupe. Unajua, hata ungekuwa mtumishi wa Mungu uliokaa miaka 30 kwenye utumishi, uliokaa miaka 40, unakuja mbele ya umma hujabeba ajenda ya Mungu, mimi nakwambia tunakataa mchana peupe, kwa sababu hatuwezi kuhatarisha usalama wetu wa maisha ya kiroho kwa kupokea ajenda ambayo tuna uhakika haijatoka kwa Mungu. Haiwezekani. Tutaipinga mchana, tutaipinga asubuhi, tutaipinga jioni. Uwe ni askofu, uwe unavaa msalaba mmoja mitatu, mimi nakwambia tutapinga. Maana sio ajenda ya kimungu. Kwa hiyo nabii mzee alitumia nafasi yake ya utumishi wa Mungu vibaya. Kama sio yeye alitumia, basi aliruhusu watu wamshawishi atumie nafasi yake ya utumishi wa Mungu vibaya. Usiruhusu wewe mtumishi wa Mungu watu wenye ajenda zao waitumie nafasi takatifu aliyokupa Mungu kuachilia ajenda ambazo si za kimungu, ajenda ambazo hazifunui mamlaka ya Mungu. Hapana. Tumuombe Mungu sana atusaidie katika maisha yetu ya kitumishi, maisha yetu ya kitumishi, kwa sababu tusipofunua ajenda ya Mungu kwa watu wake, mamlaka ya Mungu haiwezi kuonekana, haiwezi kudhihirika, haiwezi kudhihirika. Sasa Mathayo anasema Yesu anawapa mamlaka wanafunzi wake ya kwenda kulihubiri Neno nasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni kwa mamlaka haya, enendeni. Hiyo ndiyo ajenda tuliyopewa na Mungu. Hatujapewa na mtu mwingine yoyote huku, tumepewa na Mungu. Enendeni kwa mamlaka hiyo, bebeni ajenda yangu mkawafanye mataifa. Hiyo ndiyo ajenda tuliyopewa watumishi wa Mungu. Hatujapewa ajenda ya kutangaza Vodacom, sijui ya kutangaza Airtel, tumepewa ajenda ya kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Sasa unaweza ukawa una mamlaka lakini usiwe na nguvu. Ndio maana Yesu alipowaambia kwamba enendeni kwa mamlaka haya, ile Matendo 1 mstari wa 8 anawaambia lakini msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapofanya nini? Mtakapopokea nguvu. Manake mamlaka wanayo lakini nguvu hawana. Kwa hiyo nawaambia kabla hamjaenda, subirini kwanza mpokee na nguvu, ili muwe na vitu viwili ambavyo vitawaletea manufaa katika kuishi kwenu huku duniani. Nimewapa mamlaka, nendeni, lakini lazima msubiri kwanza nguvu. Sasa unaniuliza mchungaji, mamlaka maana yake nini na nguvu maana yake nini? Nguvu kwa mujibu wa kamusi, nguvu kwa tafsiri nyepesi ni uwezo wa kutenda jambo. Ni uwezo wa kutenda jambo. Kama huna nguvu wewe huwezi kutenda jambo. Ni uwezo wa kutenda jambo. Ili mitume waweze kutenda jambo, waliambiwa wakae mpaka watakapopokea nguvu, watakapopokea Roho. Roho ni nguvu, ili waweze kutekeleza yale ambayo wameambiwa watekeleze. Kuna mtu anaweza akashindwa kunyanyua hii. Kwa sababu gani? Hana nguvu. Unamwambia, umempa mamlaka, nenda kalete ile madhabahu pale. Anakuja kwa mamlaka yote uliyomtuma, lakini akishika hapa anashindwa. Anashindwa kubeba hii. Hana nini? Hana nguvu. Hana nguvu. Utaona huko polepole tunapokwenda. Yesu ametupa mamlaka ya kutoa pepo, ya kufanya nini, ya kufanya hayo mamlaka, lakini nguvu haipo. Sasa mamlaka maana yake nini? Mamlaka ni uhalali wa kutumia nguvu katika kutekeleza mambo. Ni uhalali wa kutumia nguvu katika kutekeleza mambo. Ni uhalali wa kutumia nguvu katika kutekeleza mambo au kuwafanya watu watii na kutekeleza mambo. Uhalali. Unaweza ukawa una nguvu lakini huna uhalali. Labda mfano mwepesi, si mnawaonaga majambazi wakishika silaha zile, wana nguvu kisilaha lakini hawana uhalali wa kutumia zile silaha zao. Ndio maana wakikutana na mapolisi wanakimbia na wananyang'anywa, kwa sababu hawana mamlaka ya kutumia zile silaha. Wanazo hizo nguvu lakini hawana uhalali wa kuzitumia. Lakini polisi ana silaha, ana silaha na ana nguvu kwa maana ya silaha, na ana uhalali wa kisheria wa kutumia ile silaha, ana mamlaka. Ndio maana anaweza kupiga saa yoyote wakati wote na asiulizwe na mtu, kwa mujibu wa mamlaka aliyopewa. Sasa kama nilivyosema, unaweza ukawa na mamlaka lakini ukakosa nguvu, kwa sababu mamlaka siku zote yanakuja na cheo. Mamlaka yanakuja na nini? Yanakuja na cheo au nafasi, position. Unapokuwa mchungaji, hiyo position imekupa mamlaka ya kufungisha ndoa. Ndio maana juzi nilifungisha ndoa. Gerard, una mamlaka ya kufungisha ndoa kwa sababu huna nini? Hauko kwenye hiyo position. Hauko kwenye hiyo nini? Hauko kwenye hiyo position. Position ndio inagawa mamlaka. Ndio maana unamuona rais mteule Akishachaguliwa, akishateuliwa pale, kashapita kwenye kura na nini, anakwenda sasa kupewa mamlaka rasmi, anakwenda kupewa uhalali wa kutumia nguvu. Uhalali wa kutumia nguvu kwa maana ya majeshi, kila kitu kinakuwa. Ndio maana anaitwa amiri jeshi mkuu. Anapewa uhalali wa kwenda kuamrisha, wa kwenda kutumia nguvu. Kabla ya pale hana huo uhalali. Hata angemwambia mwanajeshi tena nifanye hivi, hakuna mwanajeshi angemtii. Hayupo. Kwa sababu nini? Hana uhalali wa kutumia hizo nguvu. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu akiwa askofu, mtu sijui akiwa mchungaji, mtu sijui akiwa daktari, akiwa ile ofisi, ile position inampa uhalali wa kutumia nguvu au wa kufanya vitu fulani fulani. Bwana asifiwe sana. Lakini unaweza ukawa unayo mamlaka kama nilivyosema, ukakosa nguvu. Ukakosa nguvu. Hujawahi kuona mataifa ambayo rais ana mamlaka lakini jeshi limemkatalia? Jeshi limefanya nini? Limemkatalia. Ana uhalali, ana mamlaka, lakini nguvu hana. Unatawalaje? Ndio maana Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwenye mamlaka na nguvu zote kupita zote. Ana mamlaka ya juu kuliko zote na ana nguvu za juu kuliko zote. Unaweza ukawa na mamlaka lakini usiwe na nguvu. Na ukiwa na mamlaka alafu huna nguvu, kama ni kanisa huwezi kulitawala. Huwezi kulitawala. Kwa sababu huna nguvu ya kumtoa yoyote ambaye unaona ame misbehave, anavuruga, huna hizo nguvu. Kama una mamlaka na huna nguvu, wewe ni askofu, utawala lazima utakushinda. Kama una mamlaka na wewe ni mkuu wa nchi mahali popote pale, lazima taifa likushinde. Kwa sababu kazi ya ile nguvu inakusaidia kuhakikisha kwamba watu wanatii na mambo yanakwenda kama inavyotakiwa. Unatumia mamlaka yako. Kwa hiyo unaweza kukuta mamlaka unayo, nguvu hauna. Ni shida. Lakini unaweza ukawa una mamlaka, unaweza ukawa una nguvu, lakini huna uwezo wa kuzitumia hizo nguvu. Sijui kama tuko pamoja. Yaani wewe una mamlaka, una nguvu, una uhalali wa kutumia nguvu, kwa maana kwamba una majeshi, una kila kitu, lakini huna uwezo wa kucommand, huna uwezo wa kutumia. Una mamlaka ya kuchukua hii mimbari, una nguvu za kubeba hii, unazo hizo nguvu, lakini huwezi kuzitumia kubeba, hakuna kitu kitatendeka. Una mamlaka ya kihalali kabisa kama baba kwenye nyumba, nguvu unazo, lakini huna uwezo wa kuzifanya zile nguvu ziingie kwenye utekelezaji ili mambo yakae kwenye oda pale nyumbani. Hiyo nyumba itakuwa mess. Ndio maana hujawahi kuona siku moja rais wetu marehemu alikuwa anasema I wish I could be IGP. Yaani natamani ningekuwa IGP. Kwa sababu yani we IGP una uhalali wote, una nguvu zote, mbona ufanye? Kwa nini uhalifu? Kwa nini? Mbona ufanye? Yani kwa nini huzifanyi hizo nguvu ziingie kwenye utendaji na mamlaka unayo? Ndivyo anavyotushangaa Yesu Kristo. Kwa nini mnaonewa na Ibilisi? Kwa nini mnateseka wakati nimewapa nguvu na nimewapa na mamlaka? Kwa nini hamfanyi hizo nguvu, hamtumii mamlaka yenu kuzifanya hizo nguvu zioperate, ziingie kwenye utendaji, ili mashetani yatii, kila kitu kikae vizuri, muendelee kama vile mimi nilivyoamua kwamba ninyi muishi. Niliwaambia jana kwamba mtu asiye na mamlaka au nguvu lazima ataishi kwenye hali ya kuonewa, kwenye hali ya kuonewa atakandamizwa. Ndio maana Yesu anasema kwamba kwenye Matendo ya Mitume 10:38 anasema kwamba jinsi ambavyo Mungu alimpaka mafuta Akawa anazunguka vijiji na vijiji akiwafungua, akiwaweka huru wale walioonewa na Ibilisi, akiwaponya magonjwa yao na kuwaweka huru wale walioonewa na Ibilisi. Kuna watu leo hii kwenye nyumba ya Mungu wanaonewa na Ibilisi, kwenye ndoa zao, kwenye maisha yao, kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, wanaonewa na wanahangaika sana, wanahangaika sana. Lakini Mungu alishaweka mamlaka yake na nguvu zake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndio maana tunasema hatuna jina jingine tulilopewa wanadamu ambalo tunapaswa kuokolewa kwalo, ambalo tunapaswa kuwekwa huru kwalo, isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Ndani ya jina la Yesu kuna nguvu, ndani ya jina la Yesu Kristo kuna mamlaka, ndani ya jina la Yesu Kristo kuna uhalali wa kutumia nguvu ya Mungu kuhakikisha majini, mapepo, magonjwa, uchawi wote unasarenda mbele ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana asifiwe. Lazima tujue watu wa Mungu kwamba tumepewa uhalali na tumepewa nguvu. Hatutakiwi tuishi maisha ya kinyonge. Hatutakiwi tuishi maisha ya woga woga. Hatutakiwi tuishi maisha ya kuonewa onewa. Come on. Tambua mamlaka ya Mungu aliyoiweka katika jina la Yesu Kristo. Tambua nguvu za Mungu alizoziweka katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana Yesu anasema kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina langu. Kwa nini jina? Nitakuonyesha huko mbele tunakokwenda. Kwa nini jina? Kwa sababu limebeba mamlaka ya Mungu aliye hai, limebeba nguvu za Mungu aliye hai. Jina lina nguvu. Nitakuonyesha tunakokwenda. Jina lina nguvu. Ukibeba barua hapa Tanzania, imeandikwa sijui inapelekwa Umoja wa Mataifa kule, alafu ikagongwa muhuri pale na jina la Mama Samia Suluhu Hassan. Ikifika kule watakutambua mara moja, watakwambia huyu mtu tunamtambua jina. Lakini andika hiyo barua alafu andika pale Mchungaji Undole, watakuuliza huyu Mchungaji Undole ndio nani? Kule Umoja wa Mataifa watakuuliza huyu ndio nani? Anafananaje? Anakaa, hilo jina halijulikani, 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 unajua. Lakini jina la Yesu Kristo ukilitaja kuzimu wanalijua. Ukilitaja mbinguni wanalijua. Ukilitaja duniani wanalijua. Ukilitaja kwenye giza linajulikana. Ukilitaja mahali popote linajulikana mamlaka yake na nguvu zake. Ni jina la Yesu Kristo. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hiyo viongozi wengi wanafikiri kutumia nguvu katika kutekeleza majukumu ni vibaya. Nguvu zimewekwa ili tutumie mamlaka halali kuzitumia zile nguvu kutekeleza mambo. Kama hutazitumia hizo nguvu, kama hutazitumia hizo nguvu, nasema tena kwamba kama ni kanisa litakushinda, kama ni utawala wa kisiasa utakushinda. Watu wanasema huyu ana mamlaka, ana nguvu, lakini vitu vinaharibika, vitakushinda kwa sababu mamlaka unayo, lakini hutumii nguvu ulizopewa kuhakikisha kwamba things are in order. Put things in order hapo kanisani, kwenye dayosisi yako, kwenye taifa, kwa sababu una mamlaka na una nguvu. Na sisi Yesu ametupa mamlaka na nguvu, lazima tuhakikishe mambo yako level. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama nilivyosema, viongozi wengi wanafikiri kutumia nguvu katika kutekeleza majukumu ni vibaya. Hapana, ila kutumia nguvu zaidi ya mamlaka uliopewa ndio vibaya. Tuko sawa sawa? Kutumia nguvu zaidi ya mamlaka uliopewa, hapo ndio vibaya, kwa sababu mamlaka, ndugu zangu, ndiyo mipaka yako ya kutumia nguvu ulizonazo. Nataka nirudie tena, mamlaka ile uliopewa ndiyo mipaka yako ya kutumia nguvu ambazo umepewa kuzitumia. Ukitumia hizo nguvu kuzidi mamlaka uliopewa, unakwenda kinyume na mamlaka halali iliyokupa hiyo nguvu na uhalali. Ndiyo maana unakuta mtu kama Jacob Zuma, tumeona kwamba amefanya nini? Ameshtakiwa. Yule bwana alikuwa ni rais wa nchi, Ana mamlaka, ana nguvu, anaweza kusema njoo ukaja, nenda ukaenda. Anaweza kukufunga, anaweza kufanya, lakini kwa mujibu sasa wa kwao, alishindwa kuobserve mipaka, alishindwa kuobserve mamlaka yake kwamba mipaka yake ni ipi. Akatumia nguvu kuzidi mamlaka aliyonayo. Kwani hujaona hata humu nchini tu viongozi wengine wengi walikuwa sijui kwa mikoa, kwa wilaya, wengine wanashtakiwa kwa nini? Kwa nini? Kwani si kwa sababu kisheria unasema kwamba wamevuka, wametumia nguvu wakavuka mipaka ya mamlaka, wamevuka mamlaka waliopewa. Kwa sababu mamlaka ile ndiyo mipaka yako ya kutumia nguvu ulizonazo. Kwa hiyo ukitumia nguvu nje ya mamlaka, zaidi ya ile mamlaka uliopewa, unakwenda kinyume. Uwe mchungaji, uwe askofu, uwe mamlaka yako ndiyo mipaka yako ya kutumia nguvu ulizonazo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hata Mungu anakuangalia tu kwamba unazitumiaje nguvu ambazo ameziweka kwako kutokana na mamlaka uliopewa. Maana hata ile mamlaka imepimwa kwako. Uwe mchungaji, uwe sijui mtu wa kisiasa, sijui uwe nani, ile mamlaka imepimwa kwako. Imepimwa kwako. Ni Mungu tu mwenye mamlaka yote. Wewe mamlaka yako sio yote. Sio yote. Uwe mchungaji, uwe askofu, uwe mwanasiasa, mamlaka yako sio yote. Imepimwa tu namna hii. Kwa hiyo hata unapozitumia nguvu zako kwa wale walio chini yako katika kanisa lako, katika dhehebu lako, katika sijui eneo lako, lazima ufuate ukomo wa mamlaka ukomo wa mamlaka uliopewa. Ukienda zaidi inaweza ikawa hatari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Glory be to God. Sasa unaweza kuwa na nguvu lakini pia ukakosa mamlaka. Unaweza ukawa nazo nguvu, unatamani kabisa kutekeleza, yaani mimi na nguvu kutekeleza, lakini ndio wewe sio mchungaji. Sasa mtu yuko kule, unajua amejawa Roho Mtakatifu, anasema yaani nikipewa hii madhabahu, yaani nitapasuka pale, nitaachilia. Ana nguvu lakini ndio hana mamlaka. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo wengine wakazitumia zile nguvu mpaka kugombana na wachungaji wao, wanataka kupindua mamlaka halali. Hatufanyi namna hiyo. Hatufanyi namna hiyo. Mamlaka, nguvu, cheza mamlaka, nguvu. Nilikuwa kwenye kanisa moja nikuonyeshe tu kama ambavyo nimekuwa nikikuonyesha ugumu wa kufunua mamlaka ya Mungu mahali ambapo tayari kuna mamlaka iliyowekwa na Mungu lakini haitendi mapenzi ya Mungu. Sijui kama unanielewa. Mungu anataka ukafunue mamlaka yake mahali ambapo kuna mamlaka aliyoiweka yeye lakini haitendi mapenzi ya Mungu. Nimepewa kuhubiri, nimekaa pale kama mnavyonifahamu. Mimi ni haleluya nyingi, Bwana asifiwe nyingi, kwa sababu namjua aliyenipa mamlaka. Wakaniambia Bwana, hapa hakuna Bwana asifiwe, ukisema moja tu imetosha. Wenye mamlaka pale, wenye mamlaka wanasema ukisema moja tu usilete Bwana asifiwe sifiwe nyingi. Unajua, nilisikiliza namna hii nikawaambia, chagueni aidha kunipa madhabahu nihubiri na mniache na hizo Bwana asifiwe asifiwe zangu, au kuninyima kabisa madhabahu niondoke na Bwana asifiwe zangu. Lazima mchague. Lakini haiwezekani mkaninyamazisha nisiseme Bwana asifiwe, niseme mimi namjua, kwa sababu ninayesema asifiwe ndiye aliyenipa mamlaka ya kuhubiri, ndiye aliyonipa nguvu za kuhubiri. Mnawezaje kunipimia kipimo cha kumsifu yeye kwamba ukikaa kwenye hii madhabahu unasema Bwana asifiwe moja mbili kimekwisha? Nikasema haiwezekani, labda sio mimi, kwa sababu naifahamu mamlaka iliyoniita katika utumishi wangu. Nikigeuka kulia nitasema Bwana asifiwe, nikigeuka kushoto nitasema Bwana asifiwe, kwa sababu unajua unapoidhirisha mamlaka ya Mungu, mamlaka zote ambazo hazitendi mamlaka ya Mungu, hazitendi mapenzi ya Mungu, zinahisi kwamba zinadhoofika, zinadhoofika. Ndio maana jana nilikuonyesha hata hapa Msigani hapa kuna mamlaka inayotawala hapa, kuna mamlaka inayotawala hapa, aidha unaiona au hauioni, ipo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapofunua uwezo wa Mungu namna hii, Tunapofunua mamlaka ya Mungu namna hii, wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba hii mamlaka isifanye kazi. Ndio maana wale watu walimfukuza Yesu kwenye kijiji chao. Amemponya mtu wa kijiji chao, kamtoa mapepo, alikuwa anaishi makaburini, kamfungua. Lakini wale watu hawakuona huo uzuri wa yule mtu kufunguliwa. Wakamtazama Yesu na wakasema, unaharibu mamlaka zetu. Wakamwambia ondoka, ondoka, ondoka kwenye, wakamtoa kwenye mipaka ya kijiji chao, wakamtoa. Lakini mimi nakwambia usiogope. Mahali ambapo umepanga hiyo nyumba, inawezekana mama mwenye nyumba yako, baba mwenye nyumba yako ana mamlaka nyingine nje ya mamlaka ulionayo wewe. Inawezekana kule kazini, mkuu wako wa kazi ana mamlaka nyingine kinyume na ulionayo wewe. Oh, mimi nakwambia wewe simama kama Daniel. Mungu aliye hai huwa anajitetea mwenyewe. Maadamu ukishabeba ajenda yake na kumwambia Bwana, umeniweka hapa Mbezi, sina ajenda nyingine isipokuwa kufunua mamlaka yako na utukufu wako, ili watu wako wanufaike na nguvu zako, ili watu wako wanufaike na mamlaka yako. Oh, uwe na uhakika Mungu hawezi kukuacha. Maana anawaambia mimi niko pamoja na ninyi hata ukamilifu wa dahari. Maana yake hakuna atakayewatikisa, hakuna atakayewazuia, hakuna atakayewapinga. Mamlaka yangu ni mamlaka iliyo kuu kuliko mamlaka zote. Oh, bebeni ajenda yangu, bebeni ajenda yangu. Wakiwazuia mimi niko pamoja nanyi. Mtapenya, mtapita, mtapita. Kila mamlaka itasalimu amri juu ya mamlaka ya Mungu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Glory be to God. Bwana asifiwe. Ndio maana tunalitaja jina la Yesu Kristo bila kuona haya wala bila kusikia vibaya. Wakija wagonjwa tunawaombea, wakija wenye mapepo wanafunguliwa, wakija sijui wachawi tunaharibu kazi zao za giza. Tunahakikisha kila mamlaka iliyopo na itakayokuja, ya hapa duniani na ya huko kuzimu, lazima ijitiishe chini ya mamlaka ya Mungu aliye hai ndani ya Yesu Kristo. Glory be to God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Jesus. Hatuna mamlaka nyingine. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, mambo haya ni matamu sana. Kwa leo mimi niishie hapa. Lakini kesho tunaendelea siku yetu ya tatu ya semina yetu. Je, ninawezaje kunufaika na mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu Kristo? Kwa sababu Mungu ameweka mamlaka yake na nguvu zake katika jina la Yesu Kristo. Bado mambo mazuri yako mbele. Usitamani kukosa. Endelea kumwomba Mungu usiku huu. Vuta wingu, mwambie Bwana, endelea kuachilia chakula kile ambacho umekikusudia. Bariki mtumishi wako, tupe Bwana kujua siri hizi. Haya ambayo tumeshajifunza leo na jana. Biblia inasema heri ninyi mnayojua haya mkiyatenda. Mnenda kamuombe Mungu, mwambie Mungu yakae haya kwenye maisha yangu. Nipe kiu na shauku ya kutembea katika mamlaka ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kataa unyonge kuanzia leo. Glory be to God. Bwana asifiwe. Ima shika maiki pale utuongoze kwenye maombi kidogo. Kwenye maombi kidogo tunataka kuexercise mamlaka za Mungu kwenye maisha yako kwa dakika angalau 5 10, kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye huduma yako. Hebu tuachilie mamlaka ya Mungu mahali hapa kwa namna ya kipekee. Bwana asifiwe sana. Yes. Jesus.